Ukosefu wa mbegu bora. Mbegu bora 60% tunatoa nje, hatunazo sisi. Ukosefu wa mbolea na madawa ya kuhifadhi wadudu waharibifu na magonjwa, kutokuwa na miundombinu imara ya kutosha ya umwagiliaji, uhaba wa maji na uhaba wa viwanda vya kusindika mazao. Uhaba wa wataalamu wa ugani, takwimu zake zinasema hivi: kilimo wanahitaji tuwe na wataalamu 20,375, 74, sorry. Waliopo ni 8,756. Upungufu ni 11,618. Tumejitosheleza kwa 57 tu. Hasa tukisema bwana shamba kijiji kimoja, bwana shamba kijiji kimoja. Mifugo wako 17,325, waliopo wanayohitajika ni 17,325, waliopo ni 8,600, upungufu ni 8,725. Kujitosheleza kwenye 50,000, amini 50%, sorry. Uvuvi wanahitajika tuwe na wataalamu walau 16,000, waliopo ni 750, upungufu ni 15,250. 95% asilimia haipo. Pia upungufu upo kwa watafiti na upatikanaji fedha kwa kuendesha shughuli za sekta. Ni matarajio kuwa programu ya kilimo ambayo imezinduliwa mwezi wa 5 SDP2 inajaribu kutoa mchango na kuboresha hali hii.
Naongea lugha ya ukweli kabisa, sitaki kuongea lugha ya kisiasa ya kufurahishana. Sio lugha hizi za kufurahisha kwa wakulima waliokuwa wengi. Yaani mara nyingi unapotoka kiongozi wa serikali kusema useme bwana bei kubwa nakwenda kutafuta. Nimekwenda sana. Rais waziri wangu amenituma, nimekwenda Kenya, nimekwenda wapi kutafuta soko la mahindi. Nataka nilizungumzie soko la mahindi ili wakulima kwamba wafahamu serikali tumefanya juhudi za kutosha, lakini tumekutana na mahindi ya kutosha. Yaani tumekutana na mahindi ya kutosha. Kwa hiyo unakuta nini? Na sababu ni nini msingi? Ni kwa sababu wote tunalima kilimo cha kutegemea nini? Mvua. Kwa hiyo wewe akikubali na mwenzako yamekubali. Na walaji wa mahindi nchi hizi hizi za Afrika tunozungukana. Itakuwa ni Zambia, Kenya, Uganda, Uganda awali sana. Kwa hiyo nataka kusema ili tuweze wakulima wenzangu bei zetu kuuzika, kwanza tuzalishe kwa kutumia kanuni bora za kilimo, tufuate maelekezo ya wataalamu wetu ili tutumie gharama kidogo, lakini pia tupate tija kubwa. Lakini la pili, lazima tuendane na miongozo inayokuja, kwa sababu nimetoa mfano wa pamba tu, natoa mfano wa korosho pia. Wataalamu wetu wa Naliendele nimekutana nao kama wiki mbili zilizopita, nikawauliza kila biashara, kwenye biashara kuna kitu tunaitwa break even, si ndio? Wale wasoma biashara, yaani kuna kiasi cha fulani kwamba lazima uuze urudishe gharama zako. Nikasema sasa mtuambie na kwenye kilimo, ili mimi, kwa sababu tunasema tunakwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Sasa ili mtu alime vipi gharama zake zirudi na apate faida na aweze kujiajiri kwenye kilimo. Walichoniambia mimi mwenyewe nimetaka kuingia chini. Kaambia ili kwenye korosho mtu angalau apate faida, angalau awe na shamba lisilopungua heka 10. Maana yake ni nini? Ukiwa chini ya shamba la heka 10, yani ushapata hasara kabla, yani kabla hujavuna. Huo ndio ukweli. Nikamwambia sasa basi kama hivi vituo vyetu vya utafiti mtuambie mazao yote, ili tukienda kuwaelekeza wakulima tuambie mapema. Tuambie zao hili ukilima angalau ili likulipe, lima kiasi fulani. Zaidi ya hapo utatafuta ugomvi kwa mimi serikali na kwa wengine. Nikutafute kwa sababu utataka kwamba mazao yako machache ambayo yalipe gharama zako zote za matunzo yako yote ya mwaka, haiwezekani. Sasa ili kuondoa hili lazima tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo wataalamu wetu, ndio maana natoa wito, hizi tafiti zenu zisiishie nini kwenye makabati. Elimu hiyo iende chini kwa wakulima hawa ili waifahamu. Mtu anaamua niende kwenye kilimo gani Cha mahindi, cha alizeti, na kama alizeti natakiwa nifanye nini? Kwa sababu kila siku duniani bei za mazao zinashuka, na sisi hii ndio kazi yetu wakulima, hatuwezi kuacha. Lazima tutafute namna gani ya kupunguza gharama, ya kuzalisha ubora, ili bidhaa zetu ziweze kuuzika, tushindane na wenzetu. Kwa sababu yani perception iliyopo kwenye soko la kimataifa kwamba yani Waafrika wengi bidhaa zetu tunapenda kwamba ziwe na bei ya juu, na ukitembea kote kwa kulima kila mtu anataka bei ya juu, wakati kule kwenye soko lenyewe bei ya juu haipo. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wenzangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaposema tufanye kazi, kweli tufanye kazi. Kama kuna kazi ambayo watu tunapumzika kwa muda mrefu ni kazi ya kilimo. Na mimi nataka niseme kwa wazi tu, kazi ya kilimo ndio kazi mtu anafanya kwa msimu. Ushamuona mwalimu anaenda kufundisha miezi sita, miezi sita analala? Ushamwona daktari anaenda kutoa huduma miezi sita, miezi sita analala? Mkulima peke yake, si ndio? Anakuambia kipindi hichi ndio cha kilimo. Anakwenda miezi sita, miezi sita. Sisi pwani kule tunacheza ngoma, tunacheza shughuli zetu zingine, miezi sita, miezi zingine, tuna ile cha kukaa. Haiwezekani. Yaani kipato wewe matumizi yako ya mwaka mzima ukafanye kazi kwa miezi mitatu upate mapato ambayo utumie miezi yote miwili, inakuwa ni shida. Kama kweli tunampenda rais wetu, tukafanye kazi kwa bidii, tukafanye kazi kwa juhudi kubwa kwa muda wote, ili tuweze kujilisha sisi, familia yetu, tulishe taifa letu.